Tutakuwa tunapata tu shairi liko hapa mchungaji, ni sijui kama unaweza niruhusu nikafanya hili shairi.
Karibu.
Shairi liko hapa nzuri sana.
Asante.
Na nimeona si vizuri tukose kulipata.
Yeah.
Shairi hili limeweza kuandikwa tu naye mwana wa Enoch. Mwana Enoch naye pia labda tunasema ni vipawa ambavyo tunaongelea mahala hapa.
Yeah.
Shairi la leo vipawa na inakuwa tu ni vizuri.
Vipawa ipuka. Asante.
Shairi la leo linasema ya kwamba shairi la leo linasema asante Rais Uhuru Kenyatta kutuondolea kafyu. Hawa ni watu ambao wameweza kufurahia tu, utagundua ya kwamba rais aliweza kuondoa maneno ya kafyu na watu walikuwa wanalia sana wakisema tuondolee, tuondolee kafyu, tuondolee.
Mm-hmm.
Ni kama watu walikuwa wamefungwa upande mwingine. Unajua kuna wakati ulisema tu unaweza kuwa yani umefungwa kwa njia ingine.
Yeah.
Sijui kama ulikuwa unalenga upande kama hiyo na kuna huku unajua.
Nataka niseme hivi kabla ile shairi. Hakika hata tulipokuwa tunaangalia siku ile rais wetu alikuwa anatangaza, nikawa nina mshangao fulani. Watu wengi walitulia kusikiliza. Wengi waliacha shughuli zao wakakaa chini kutaka kusikiliza rais atazungumza nini. Lakini lengo lao hata pasipo rais kujua lilikuwa ni kwamba kuhusu hii curfew.
Shairi la leo linasema asante Rais Uhuru Kenyatta kutuondolea kafyu.
Mm-hmm.
Nitakuwa ninaanza tu kwa style hii.
Aha.
Tunakushukuru Rais wetu Uhuru Kenyatta kusikia kilio chetu. Biashara nyingi zimerudi chini kwa sababu ya corona curfew. Madereva taksi wanasema Mungu akupe maisha mema kwa kuwa mtu wa kusikia kilio cha watu wa Mungu. Tangu janga hili la korona liingie, watu wengi walilia sana. Kazi nyingi zimekwenda kwa sababu ya korona. Asante Rais wetu Uhuru Kenyatta kutuondolea kafyu. Asante Rais wetu kutuondolea kafyu. Familia nyingi zimebaki yatima kwa kupoteza kazi zao. Wapendwa wengi wamekufa kutokana na korona. Asante Rais wetu Uhuru Kenyatta kwa kutuondolea kafyu. Asante Rais wetu kutuondolea kafyu. Wafanyi biashara wamekuwa wafungwa kwa kushindwa kufanya kazi zao. Tangu hili janga liingie, tumekuwa wafungwa. Kilichobaki naomba Mungu utuondolee korona, kama vile rais wetu alivyoondoa kafyu. Tamati nafika nikisema Mungu akupe maisha mema, uishi kufurahia matunda ya uongozi wako. Asante Rais wetu Uhuru Kenyatta kutuondolea kafyu. Asante Rais wetu kutuondolea kafyu. Ni shairi tu ambalo limeweza kuandikwa tu naye mwana wa Enoch likiangazia asante rais wetu kutuondolea kafyu, lakini ndani ya shairi unagundua ya kwamba pia Mungu ameweza kuhusisha kusema wakati rais ameondoa kafyu, lakini korona naye ndio itaweza kuondolewa na Mwenyezi Mungu, kwa kusema ya kwamba Mungu tunakuomba wakati rais Ameweza kuondoa kafyu.
Yeah. Kwa Yeah.
Kwa sababu ameweza kuondoa kafyu, hawezi kuondoa corona.
Yeah.
Hayo yote ni mambo ambayo tunaweza kuachia Mwenyezi Mungu au anatusaidia, atujalie tukaweza kuona huo ushindi, kwa sababu imekuwa ni changamoto kubwa sana ambazo tumekuwa tukipitia hata wakati wa kufanya kazi. Watu wengi wamekuwa wakilia sana, labda kama madereva wa magari pale, umesikia tu shairi likiangazia madereva wa mataksi, labda mtu alikuwa anapata mteja anataka apelekwe mahali labda kama saa 3 na safari ingechukua masaa 2, masaa 3, na unakuta ya kwamba kazi zilikuwa zinapotea sana kwa wale wasafiri wa usiku, wale ambao wanafanya kazi ya kutoka hapa na pale.
Yeah. Yeah.
Na tunaona kwamba katika kupitia njia hiyo ya kuondoa hiyo kafyu, naye Mungu atatujalia pia wanaosafiri waweze kusafiri salama, waweze wasipatane na hili janga la corona, na hata hili janga ama huo ugonjwa Mungu akaweza kuondoa kabisa kabisa, na itakuwa tu ni vizuri. Ndipo umeona tu shairi limeweza kuangaziwa kwa kumpongeza rais, na pia iko na maombi pale ya kuomba Mwenyezi Mungu akaweze kutuondolea corona, na inakuwa ni vizuri tu sana. Kama pia uko na kipawa tu, umeandika shairi lolote tu, unaweza kuwasiliana tu nasi. Nambari ya simu kama kawaida tu ya studio huwa ni 0738281672, na inakuwa ni vizuri tu. Bora kutuma tu ujumbe ya kwamba mimi niko na shairi kama la mwana wa Enoch, na itakuwa ni vizuri. Ukumbuke liwe shairi nzuri. Hata hili umeona ni shairi nzuri. Ama mchungaji, ni shairi mbaya?
Ni shairi lililo bora. Sio bora shairi.
Unaweza kuwa umepata nini, mchungaji, kwa shairi kama hili?
Huu ni moyo ambao umejaa furaha na shukurani.
Na shukurani.
Yeah.
Oho. Kwa hivyo pia unapata ya kwamba kama mtu anafanya kitu kizuri, ni vizuri pia kumshukuru.
Kumpongeza.
Kumpongeza.
Kabisa. Kwa maana, okay, wacha niseme hivi. Shukurani kwa rais wetu.
Yeah.
Kwa maana kuna watu ambao hata ingawa hawakuwa wanaelewa curfew ni nini, lakini ilikuwa inawaadhiri.
Hata kimawazo tu.
Hata kimawazo tu. Unajua,
hata mtu anaweza kosa tu kupata kazi.
Unaona, mtu ambaye unamtukana na mtu ambaye unamnyamazia, huyu umemtukana, mtacheka tu bado. Lakini ule ambaye umemnyamazia, umemuumiza sana.
Umemuumiza sana.
So anashindwa kuelewa, kwani ni nini nimekukosea? So wakati rais alitangaza siku ya kwanza kwamba curfew iko kwa ajili ya corona, nakumbuka ilitangulia siku 30, ikaongezwa zingine, ikaongezwa miezi 2, ikaongezwa, ikaongezwa. Watu wakafika mahali, kuna wakati walitarajia kwamba rais ataweza kuondoa, lakini akasema tumeongeza kwa siku tena 60. Kuna watu wengi sana ambao walikosa amani.
Sana.
Na utashangaa kupata watu ambao walikuwa wanakosa amani ni wale ambao kazi zao si za usiku.
Si za usiku.
Si za usiku.
Lakini walikosa amani.
Asilimia 20 kwa 100 walilia sana, lakini kazi zao si za usiku, ni za mchana. Sasa unashangaa iliadhiri aje maisha yake? Ni kwa sababu yeye anatarajia ama anatazamia kama ni mzigo kuja, unakuja usiku, umfikie asubuhi. Ndio aweze kuingia wapi? Sokoni. Kwa hivyo, analia, anakosa amani, lakini hata ukimwambia inakuathiri aje, haelewi.
Lakini sasa kwa vile mzigo ingefika, akutane na mzigo asubuhi.
Asubuhi. Yeye anasema, hii curfew imetukosea amani, hii curfew hata si mzuri. Na ukimuuliza imeathiri aje upande wako, hawezi elezea.
Oh, wengine hawakuwa wanaweza kuelezea.
Kwa mfano, kama wanafunzi. Mwanafunzi, masomo yake ni ya saa 2 asubuhi hadi saa 10 jioni. Lakini wakati curfew ilitangazwa, ungekutana na wanafunzi wa kidato cha pili, cha tatu, cha nne, na wa darasa la 8. Unasikia wanasema, "Hii curfew imetukosea sana." Muulize mwanafunzi, "Curfew inahusianaje na masomo yako?" Anakuambia, "Hii curfew bwana imetukosea." Sasa hebu tuangalie kwa kiwango hicho sasa.
Kwa sababu pia hawa ni Wakenya ambao walisikika wakifanya nini? Wakilalamikia kafyu. Kwa hivyo ningependa kuweka hili wazi kwa Mkenya mahali popote huko, tangulia kuelewa kwanza madhara ya kafyu na faida zake.
Vizuri sana.
Na itakusaidia, hautasumbuka.
Vizuri sana.
Mimi ni mchungaji.
Yeah.
Nilikuwa shuleni wakati huo. Na wakati walisema shule zimefungwa, mimi nilikuwa mmoja wa waathiriwa.
Uliathirika.
Kwa sababu shule wasimamizi ni Waingereza. Ikabidi warudi ng'ambo.
Oh, vibaya sana.
Na walimu wetu ambao wako Kenya, wengine wakasema sisi hatutaendelea hadi uongozi wa shule ufanye nini?
Vibaya sana.
Urudishe mamlaka. Nataka nishukuru rais na niseme ya kwamba rais wetu, mimi kama mchungaji Collins, nasema Mungu akubariki na akutende mema. Na tuna matumaini ya kwamba hata katika hii hali sisi ni zaidi ya washindi. Na tunakuombea Mungu akutie nguvu ya kutangaza ya kwamba taifa la Kenya ni taifa huru katika corona.
Vizuri sana. Mchungaji, ndio ulisikia tu nikimaliza nikisema tamati nafika nikisema Mungu akupe maisha mema. Uishi kufurahia matunda ya uongozi wako.
Kabisa.
Hati wakati mwingine tu shairi lingine kama litakuwa tu mwana Enoch atakuwa anafanya tu hivyo na utakuwa unafurahia tu. Kumbuka tu kuandika maoni yako pale, aidha ukipongeza ama ukisema kipindi shairi ni mbaya, uko na uhuru ya kufanya hivyo.
Yeah.
Na atakuwa tuna labda ukisema rekebisha mahali fulani, fanya hivi, itakuwa tu ni vizuri. Hati wakati mwingine tu ukiniita mwana wa Enoch hautakuwa umekosea.
Nami mchungaji Collins Simiyu, kila siku ya Alhamisi saa 1:30 hadi masaa ya saa 2 tutakuwa tukishirikiana, tukisaidiana, na ninaamini ya kwamba studio hii haijakuja kwako tu kwa sababu umefurahia kutazama simu yako, lakini Mungu amekusudia huu uwe ni msaada kwako. Naomba hizi dakika 2 ama dakika 1 niseme na wewe. Mungu ametuma hii studio kwa hiyo simu yako iwe msaada kwako, ikusaidie kufanya uamuzi wa kumrudia Yesu Kristo. Kwako wewe Mkenya, kwako wewe mtazamaji, uwe uko ng'ambo, maybe unashangaa kwa nini huyu mchungaji leo amezungumza hivi. Nazungumza hivi kwa sababu nimekuwa mlimani nikiuliza Mungu, mbona Dr. LJ Media? Na Mungu akanishuhudia kwamba huu ndio msaada ambao ametumana tuweze kuutumia kufikia watu wake. Na wewe pale nyumbani si ni mtu wa Mungu? Wewe dada si ni mtu wa Mungu? Wewe ndugu si ni mtu wa Mungu? Mungu hajakusahau. Ndio maana amenituma nipitie hapa kwa Dr. LJ Media Studio, nikuje kwako katika simu yako, nisungumuze na wewe, nikusungumuzie na nikutabirie maneno mema ya kwamba Mungu ameshuka kukuokoa. Kumbuka ilikuwa ni katika Kutoka mlango wa 3 kutokea mstari wa 1 hadi mstari wa 8.